Karibu tena katika darasa la afya asilia, na katika afya asili leo nipo katika kipengele cha urembo, kwa maana urembo asilia. Na hapa nimekuwa nikipata maswali mengi juu ya matumizi ya mafuta ya mzeituni au olive oil. Maswali ni je, mafuta haya yanaweza kusimamisha maziwa ambayo yamelala? Mabinti wengi wanaingia huko mitandaoni, wanakutana na hizo makala kwamba chukua mafuta ya olive oil, changanya sijui na kitunguu saumu, changanya sijui na kitu fulani, basi ukipaka maziwa yako hayo yanasimama, yanaimarika, yanakuwa yamesimama vizuri kabisa. Sasa je, ukweli upo wapi? Maana kuna baadhi wanatumia hawaoni chochote, ni bali tu wanapoteza muda. Swali linakuja, je, kuna ukweli ndani yake juu ya mafuta haya? Sasa lazima ufahamu kwamba kwanza mafuta ya olive oil ni organic oil na ni mafuta ambayo yana virutubisho vingi ambavyo vinaweza kusaidia ngozi yako kuweza kukaa sawa. Mafuta haya ni mazuri zaidi kwa ajili ya kuimarisha afya ya ngozi, hasa kulainisha iwe nyororo na kuipa ule mng'ao wa asili. Mafuta haya ya olive oil hayawezi kukusaidia wewe ukusimamisha maziwa. Hata ukipaka miaka 3 hamna madhara utakayoyapata kama hautayachanganya na kitu kingine, lakini pia hautapata matokeo yoyote yanayohusiana na maziwa yako. Kwa hiyo kama unachukua olive oil kama olive oil, yani unaipaka katika matiti yako au kwa massage kwamba maziwa hayo yasimame, utakuwa unajidanganya, hayatasimama. Ila kama utayamix pia na vitu vingine vingine hayatasimama, bali unaweza ukapata infection, maradhi au maathari fulani katika ngozi yako. Kwa hiyo swali la kwamba je, yana madhara au hayana, swali la pili, madhara yanategemea unayachanganya na vitu gani, kwa sababu sio kila organic oil inafaa kuchanganywa na vitu vingine. Kwa hiyo kabla hujatumia kitu au hujachanganya kitu, wewe muone mtaalamu wa mambo haya, nutritionist tupo, tuone, alafu takueleza kwamba haya ukimix na hivi basi inakuwa inakusaidia kwa namna hii. Kwa hiyo hayawezi. Lakini pamoja na kwamba mafuta haya hayawezi kusimamisha maziwa, lakini yanakusaidia wewe ambaye una dozi ya kusimamisha maziwa. Nikizungumzia dozi ni kwa wale ambao wanapenda kufanya au kuweka sawa vifua vyao kwa kutumia njia ya mazoezi. Na siku zote huwa naeleza hapa ya kwamba njia salama ya kuweza kuweka sawa kifua chako ni kwa kutumia mazoezi na vyakula tiba. Mazoezi unafanya yenye lengo la kuimarisha misuli na mishipa au tishu ambazo zipo katika maziwa, na mazoezi haya yanapokufanya ukaimarika na misuli yako ikaimarika, na ukitumia mafuta haya basi huwa yanasaidia moja kwa moja kuweza kuweka sawa kifua chako. Kwa hiyo mafuta kama utaplus na mazoezi na kama utaplus na vyakula maalum ambavyo vitakusaidia kujenga afya yako kweli, utapata matokeo. Lakini pia ni kwamba hakuna matokeo ya haraka. Yaani kuna wengine anataka atumie kitu cha asili, siku moja kesho akijiangalia kifuani aone maziwa yamesimama, huo utakuwa ni utapeli na ni uongo mkubwa. Vitu vya asili vyote huwa vina take time, vinachukua muda kuweza kufanya kazi, lakini uzuri ni kwamba vinapofanya kazi vinafanya kazi kwa kukuletea matokeo ambayo hayana madhara ndani yake. Kwa hiyo kama lengo lako ni kuweka sawa kifua, basi huna budi kupata dozi kamili ya kwanza, vyakula gani utumie kulingana na umbo lako hilo. Kwa sababu kuna mwingine mnene maziwa yamelala, mwingine mwembamba maziwa yamelala, Mwingine ni mkubwa kanyonyesha, maziwa yamelala, mwingine hajanyonyesha, maziwa yamelala. Hawa ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo lazima kwanza ujue hali yako iliyopelekea changamoto hiyo na bodi yako ikoje, kisha utaelekezwa diet na mazoezi maalum ambayo utafanya. Haya mafuta yanakuja tu kuyasaidia yale mazoezi ambayo unayafanya ili mradi uweze kupata matokeo chanya. Na siku zote nasema hapa ya kwamba organic oil hizi zina faida kubwa sana kwa wanaofanya mazoezi. Sio tu wewe mama, hata wewe baba ambaye unafanya mazoezi kwa ajili ya kuweka sawa misuli yako, kutengeneza six pack vijana wanaita, kutengeneza kifua. Mafuta ambayo ni organic, kwa maana yale yanayotokana na vitu vya asili, yanakusaidia sana kuweza kujenga misuli yako, hivyo kupata matokeo ya haraka. Ndivyo hivyo hivyo ilivyo kwa mafuta haya ya olive oil. Kama utafanya mazoezi na ukatumia vyakula tiba, mafuta haya yatasaidia uweze kupata matokeo haraka, kwa sababu yatabusti ile misuli pindi ambapo unafanya mazoezi, basi mazoezi yale yanakuwa na tija zaidi kwa upande wako. Kwa hiyo jibu kamili ni hilo kwa wewe ambaye umekuwa ukiuliza, je, mafuta ya olive oil yanasimamisha maziwa? Jibu ni hapana. Kama utatumia yenyewe peke yake hayawezi kusababisha maziwa yako yasimame, lakini pia unapoyatumia hayatakuletea madhara ukitumia yenyewe kama yenyewe. Lakini madhara utayapata endapo utamix na vitu vingine ambavyo haviendani na mafuta hayo. Madhara gani? Kuna mwasho mkali katika matiti, matiti kubadilika rangi, matiti kuuma, matatizo ambayo kama hutayatibu mapema baadaye yanaweza kupelekea upate saratani ya matiti, ugonjwa ambao ni hatari kwa afya yako, na omba Mungu siku zote akuepushe nalo. Kwa hiyo kwa wewe binti mrembo, chukua namba zangu nitafute kupitia WhatsApp. Nitakuhoji vizuri kwanza, kisha nitakuelekeza dozi hizi tatu ambazo unatakiwa uzitumie kwa pamoja. Darasa la urembo asilia kwa njia ya WhatsApp kuna kulipia na gharama yake ni shilingi 10,000 ya Kitanzania. Kwa unapokuja njoo umejiandaa kwamba unalipia huduma na nitakuhoji, kisha nitakuelekeza mazoezi, vyakula tiba pamoja na mafuta haya, namna ya kutumia ili mradi uweze kufikia lengo lako hilo la walau kukiweka sawa kifua chako. Kusema hayo, asanteni, usisahau kusubscribe na niwatakie tu siku njema.